Wanaishi kwamba na vyeti vya kuzaliwa, alafu tayari tafsiri ya neno wasiojulikana, wewe unalichukuliaje juu ya umma au juu ya nchi yetu?
Hilo mimi nitaweza nikasema ni kama pale Ezekiel anaposema kwamba ameliponya jeraha la watu wangu juu kwa juu, wakisema amani amani, wala hapana amani, kwa sababu anaposema kwamba watu wasiojulikana, ina maana wanaaminisha kwamba sijui tuseme labda ni upepo, kwa sababu watu wenyewe wamo humo, kwa sababu ukija kuangalia kwamba baada ya huyu mtu kutekwa ama kuuawa alifanya kitu gani na mpaka hayo yakamkuta ama kutekwa ama kuuawa. Kwa mfano tunaweza tukachukulia mfano mdogo kama Mdude yule wa Mbeya. Kwani Mdude nakumbuka kuna kipindi alishawahi kupigania sana Ibandari mpaka kwenda kushtaki serikali. Walikuwa na yule Mwabukusi, Mwabukusi,
Huyo mwanasheria, rais wa wanasheria.
mwanasheria yule, Walishirikiana pale Mbeya kwenda kushtaki serikali kwa sababu gani? Bandari wamemkabidhi Dubai. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba watu ambao wanasema kwamba wasiojulikana wanajulikana, sio kwamba wasiojulikana. Tukija kuangalia mwingine, huyu pasta aliyotekwa juzi Jumanne, Elisha Juma.
Elisha Juma.
Huyu ametoa nyimbo nyingi za kuweza kuelewesha viongozi wetu, kwa sababu wengine alitaja majina akasema kwamba hii ni kwa ajili ya mkuu wa majeshi, kwa ajili ya polisi, kwa ajili ya viongozi wakubwa. Akasema kwamba huu wimbo uwafikie nyinyi, na baada ya kuwafikia unaona yupo katekwa.
Hayupo.
Sasa ukija kunaambia kwamba watu wasiojulikana, mimi sikuelewi, au watu wanajulikana, kwa sababu baada ya kufanya hivi huyu mtu kapotea, ina maana waliompoteza ni wale.
Oh, sasa wito wako wewe, wito wako au kwa maneno yako kabla hujasoma hilo andiko la lieni pamoja na wanaolia, wito wako kwa watumishi hawa wa umma pamoja au na viongozi wetu kwa ujumla, ambao viongozi wetu wapendwa, tunawapenda sana. Wewe wito wako au neno lako la ushauri, mambo yaweje, mambo yaendelee kuwa hivi au unawashauri nini?
Sawa sawa. Mimi
Naomba utanifungulia Yeremia pia, Yeremia 6:14.
nahisi hayupo ambaye mtu anafurahia kwamba haya yanayozidi kutendeka iendelee kuwa hivi, ama hii hali ilivyo kwa sasa iendelee kuwa hivi. Huyu mtu ataweza kuwa ni shetani mkubwa. Ataweza kawa ndio shetani mkuu, kwa sababu kama mtu anafurahia kuona watu wanatekwa, watu wanauawa, alafu yeye akafurahishwa na hiki kitu akasema kwamba kiendelee kuwa hivyo, huyo ni shetani. Lakini mimi niseme kwamba hiki kitu sio kizuri, na inatakiwa kila mmoja asimame kukemea hili jambo, kwa sababu mimi tangia nizaliwe mpaka kufikia umri huu sijawahi kuona watu wanatekwa kama vile vifaranga vinachukuliwa na nani na mwewe.
Na mwewe.
Sijawahi kuona mtu anachukuliwa leo hii unashangaa dakika sifuri unakuja kusikia kwamba ndugu yako ametekwa. Kwa mfano kama juzi kule Dodoma, kuna kijana pale hivi alikuwa ni bodaboda, kapigwa risasi pale hivi na askari, kapigwa risasi kauawa. Unaona? Kwa unakuja kuona kwamba ni vitu ambavyo watu wanafanya kabisa kwa makusudi yao na hawaogopi. Ukija kuangalia kuna matukio kadha wa kadha ambayo yanatokea. Kuna tukio ambalo lilitokea pale Geita, mtu amepigwa pale hivi, afisa mtendaji na mwenyekiti kafa. Ukija kuangalia hapa hivi Njombe kuna mtu kapigwa pale hivi mpaka haja kubwa na ndogo ikapita. Kwa hiyo tunakuja kuona ni matukio mengi ambayo sio matukio mazuri. Inatakiwa kwamba kila mwanadamu ambaye anajua maana mwanadamu ni nini ama Mungu ni kwa nini alimleta mwanadamu duniani, asimame akemee jambo hili. Hili jambo sio zuri, kwa sababu ukisema kwamba ukae kimya, sawa, utakaa kimya, lakini ipo siku watagusa familia yako, watagusa familia yako, watagusa watoto wako, watagusa ndugu yako, watagusa mzazi wako, kwa sababu hili jambo sio zuri. Inatakiwa kila mmoja asimame na kuweza kupiga kelele na kuweza kukemea vikali ili hayo mambo yaishi hapo hivi.
Okay, kabla ya kukemea vikali nikasema kwamba je, ushauri wako ni upi kwa viongozi wetu wapendwa?
Ushauri wangu mimi ni kusema kwamba haya mambo ni mabaya, wasiendelee kufanya hivyo, kwa sababu kama kweli wao wanafanya hivyo, kweli kama wao ndio wanafanya hivi kwa ukatili wa namna hii, kwa kuweza kuumiza watu, kwa kuweza kuua watu, kwa kuweza kuzuru watu, kwa kuweza kuteka watu, mimi nasema hicho kitendo sio kizuri, kwa sababu kama wewe unafanya hivyo, je, wewe ukifanyiwa wewe utajisikia vizuri? Hautajisikia vizuri. Kwa hiyo usilopendwa kutendewa na usimtende mwenzako. Kwa hili jambo sio zuri, huenda unafanya ila wajui madhara, lakini madhara yapo makubwa, kwa sababu hata pale watakapokuwa wamemteka yule mtu, wamemua yule mtu, wamemuumiza yule mtu, kumbuka Malipo ni hapa hapa duniani. Kumbuka lile alilolifanya na yeye atafanywa hivyo hivyo. Hata kama asipofanywa yeye, ipo siku atafanywa yeye, kizazi chake, watoto wake, kwa sababu nana watoto ana kizazi chake atafanywa. Kwa hiyo sio jambo zuri.
Okay, naomba unisomee wewe mwenyewe hapo hiyo uliposema kwamba lieni pamoja na wanaolia.
Naam, katika kitabu cha Methali, Methali 31 mstari wa 8 hadi mstari wa 9.
Soma mwenyewe. Ngapi? Ehe, soma. Soma tuone.
Biblia inasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu,
Mm. Eh.
uwatetee watu wote walioachwa peke yao.
Mm. Mm.
Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, wawapatie masikini na wahitaji haki yao.
Mm. Mm. Okay, hapo ngoja ninukuu hayo maandiko anaposema kwamba fumbua kinywa chako uwatetee walio bubu.
Naam.
Maana yake ni nini? Maana kuna watu wengine tayari washanyamazishwa. Utakuta mtu ambaye amefanyiwa jambo, anaenda mahali fulani, anajua kwamba naenda pale kwa kiongozi fulani anisaidie. Anafika pale tayari yule tayari mtu mwingine anakwambia kwamba nipatie kitu fulani, kama hauna nipatie kiasi fulani cha fedha ndipo nikusaidie.
Ndio.
Sasa huyu mtu akiwa hana, akirudi nyumbani ni kunyamaza tu, kwa sababu amefika kwa kiongozi ampe msaada, yule anamwambia nipe kitu fulani, na kati kule kazulumiwa, kule pale kanyang'anywa mali zake, kule kafanyiwa jambo baya, alafu anaenda pale kwa kiongozi fulani na anahitaji msaada, kama alivyoimba yule Elisha Juma, yule kiongozi yule ambayo tunasema wanasema amechukuliwa na wasiojulikana.
Ni kunyamaza. Wasiojulikana.
Na ndio maana sasa kusudi langu ninaposema ni nini, ya kwamba wewe unapozungumza kwamba jamani kuna mtu kafanyiwa hivi na hivi, mambo haya sio sawa, yasiwe hivyo, kumbe umelia pamoja na yule anayo alilia.
Analia.
Okay, samahani, naomba nifungulie Yeremia 6:14.
Yeremia 6:14
Marahaba.
Mhm.
anasema wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani amani, wala hapana amani.
Eh. Eh. Mm. Okay, sawa. Na ndio maana leo nchi yetu utashangaa kwamba asilimia kubwa ya wananchi wanajua Tanzania ni nchi ya amani. Unapozungumzia kumtetea mwingine au kumsaidia mwingine, utashangaa babu yako, baba yako, mjomba wako anakwambia kwamba Tanzania mjue ni nchi ya amani, iangalieni Kongo. Wanakwambia iangalieni Kongo, Kongo kuna vita, hata sehemu ya kukaa hamna. Nyie acheni hayo. Mtu Tanzania sasa hivi mtu akifa wanaona ni jambo la kawaida, kuuliwa kwa mtu wanaona ni jambo la kawaida, watu wanasema ni amani. Sasa hawa watu wanayesema kwamba tudumishe amani ndani ya nchi yetu, hawa wewe unawasemaje eti?
Au mimi kwanza niseme kwa mtu anayeona haya yanazidi kuendelea, alafu yeye anazidi kusema kwamba kuna amani. Kumbuka mimi nimekuambia kwamba kuna kitu kinaitwa shetani.
Mm.
Na shetani ni watu hao hao.
Kama mimi.
Shetani ni watu hao kama wewe, kama ukiwa wewe moyo wako hauwezi ukaumia na watu wanaolia, watu wanaoumizwa, watu wanaouliwa ndugu zao, wanabaki wamama wajane, wanabaki watoto yatima, basi wewe utakuwa ni shetani, kwa sababu siamini kwamba kwa mtu mwenye roho tofauti hata tu masuala ya Mungu haya tuachane nayo sasa, tuseme kwamba masuala ya utumishi wa Mungu tuachane nao.
Mm.
Mwenye ubinadamu kabisa ambaye yeye ni msamaria mwema, hili jambo sidhani kama atasema kuna amani.
Mm.
Sidhani kama atasema kuna amani, kwa sababu hili jambo sio zuri, kwa sababu wewe huwezi ukatoka hapa amu unapita pita unaona kuna watoto ambao hawana baba zao, hawana mama zao, wanatapakaa mitaani, mwisho wa siku ndio anakuwa analaitiwa ovyo ovyo, alafu mzazi wake ametekwa, ameuawa, ameumizwa, alafu mtu anakuja kusema kwamba kuna amani. Huyo mtu ni shetani, huyo ni shetani.
Sasa na mbona hawa watumishi wa Mungu mimi nishamsikia huyu ndugu Mwamposa. Pamoja na Mwamposa kuna wengine pia wachungaji, hata ukiingia kwenye